Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa ya Dar Live Trends, lakini ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia na worldwide. Lakini usisahau ya kwamba upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidizei ambaye nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia na nje ya Afrika. Hivyo basi leo nataka nikupe update inayohusiana na msanii mkubwa kutoka hapa Tanzania. Siku zote unaambiwa mafanikio bwana hayaji kwa haraka, lakini pale unapoyataka mafanikio kwa pupa, basi mwisho wa siku utajikuta umeangukia pua. Na kitendo cha kuangukia pua bwana ni hatua mbaya sana. Yani utakapofikia hatua ya kuangukia pua, basi ujue wewe kwako si hatua nzuri sana, na wakati huo utakuwa ni wakati mgumu sana kwako. Lakini bwana, tumeona mwanadada Tanasha ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri sana sana sana, japokuwa yeye mafanikio umeambiwa hayaji kwa haraka, lakini kwake yamekuja kwa haraka, lakini mwisho wa siku akajikuta hajaangukia pua, bali mambo yake yanazidi kwa bamba. Lakini pia mwanadada Tanasha huyu bwana ni yule yule ambaye aliweza kufanya bonge moja la pati hapa juzi kati kwenye tarehe 11 hivi bwana, kule pande za Kenya. Pati hiyo bwana ilikuwa ni bonge moja la pati. Lakini licha ya hayo bwana, msanii Diamond ameamua kufunguka na ameamua kukiri wazi wazi juu ya mwanadada Tanasha kupendwa sana na mashabiki zake. Msanii Diamond ameamua kufunguka na kusema kwamba kitendo cha Tanasha kufanya show kubwa na kitendo cha Tanasha kupendwa sana na mashabiki zake ni kwamba mwanadada huyo bwana tunamjua na baadhi ya sifa zake ambazo zinawafanya mashabiki wanamkubali sana mwanadada Tanasha, kwa sababu siku zote unaambiwa uzuri wa mwanamke si kuringa, bali uzuri wa mwanamke ni kujiamini, uzuri wa mwanamke ni sura, uzuri wa mwanamke ni kuwa na zile tabia nzuri ambazo zitamfanya kila mtu katika jamii inayokuzunguka aweze kukubali. Basi mwanadada huyo ameweza kukonga mioyo ya mashabiki zake kutokana na zile tabia zake, kwa sababu unaambiwa siku zote tabia njema ndio silaha yako, popote pale uendapo basi tabia yako itakubeba. Hivyo mwanadada Tanasha tunamuona ni mwanadada ambaye ana tabia njema, na Diamond pia ameamua kufunguka na kusema kwamba kitu kinachowafanya washabiki wanazidi kumkubali mwanadada Tanasha kwa sababu mwanadada Tanasha ni mwanadada ambaye anajiamini, lakini mwanadada ambaye hana zile skendo skendo, kwa maana ni mwanadada ambaye ana tabia njema, lakini pia ni mwanadada ambaye anaipenda na ana upendo, anajipenda na ana upendo kwa baadhi ya wale watu wote ambao wanamzunguka. Hivyo basi vitu hivyo ndio vinavyofanya Tanasha anakuwa na mashabiki wengi sana. So basi kama alivyoeleza Diamond ama kama alivyosema Diamond, kutokana na show kubwa ile ambayo mwanadada Tanasha Donna aliweza kuifanya ni kutokana na ile party ambayo yeye kama yeye aliamua kufanya party kubwa sana kule Kenya, lakini party hiyo bwana iliweza kukusanya baadhi ya wasanii wakubwa na mashabiki wengi, na kitendo hicho bwana Diamond kusema ukweli ameweza kukiri wazi kabisa juu ya mwanadada Tanasha Donna kupendwa sana na mashabiki wengi, na kama alivyokiri bwana, kusema la ukweli mwanadada au kusema ukweli mwanadada huyu kwa sasa hivi anaonekana ni mwanadada ambaye amekonga mioyo ya watu wengi sana, na kitendo hicho hata Diamond kwake imekuwa kama vile ni mshangao kwake, kwa sababu hakuamini ni kwa muda huu kweli mwanadada Tanasha anapendwa na watu wengi hivi na ameweza kufanya baadhi ya mashabiki wengi hivi. Kitendo hicho bwana kiliweza kumfanya Diamond awe mdomo wazi sana, kwa sababu hakuamini kama mwanadada Tanasha kweli ni msanii ambaye anapendwa na washabiki wengi sana kama hivyo ilivyotokea juzi katika pati hiyo. So basi kama tulivyoona ya kwamba show ya mwanadada Tanasha bwana ilikuwa ni bonge moja la pati ambayo iliweza kukusanya baadhi ya mashabiki wengi, wasanii wengi, lakini pia kusema la ukweli Diamond ni kama vile aliona haya kidogo, kwa sababu yeye kama yeye hakutarajia kama show ile itakuwa kubwa jamani kama hivyo, na mwisho wa siku akajikuta ameangukia pua kwa sababu hakuamini kama ni kweli mwanadada Tanasha angeweza kukusanya watu wengi vile. Nikimaanisha mashabiki ni wengi, wasanii walikuwa ni wakubwa alafu ni wengi, lakini pia licha ya kwamba wabongo wenyewe wanasemaga show bila Diamond haiendi au mapati bila Diamond haiendi, lakini kusema la kweli kwa mwanadada Tanasha kule Kenya show yake ilikuwa kubwa sana na Diamond hakuwepo, na kitendo hicho bwana kilimfanya Diamond ajionee haya kidogo, kwa sababu show ile ilikuwa ni kubwa, party ile ilikuwa ni kubwa, aliweza kuperform pale, mashabiki wake walipenda, mashabiki walikuwa ni wengi, lakini pia wasanii wenzake walikuwa ni wengi sana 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 kule Kenya. Hivyo basi kama alivyofanya Diamond, alihisi ni kitu sahihi kwake kufanya, lakini pia ni kweli Diamond amefanya kitu sahihi kwa sababu siku zote unaambiwa mtu panapo ukweli basi mpe ukweli wake, mtu anapofanya vizuri basi mpe hongera zake, lakini pia mtu anapofanya vibaya basi mrekebishe ama mkosoe, ili kesho na kesho kutwa aweze kujirekebisha kutokana na kitu alichokifanya, ili kesho na kesho kutwa aweze kufanya vizuri. Basi Diamond ameweza kufanya vitu ambavyo ni sahihi kwa ajili ya kumpongeza Tanasha Donna kutokana na ile party kubwa ambayo mwanadada Tanasha aliweza kufanya kule Mombasa na kule Kenya. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu ni mwanadada ambaye aliweza kufanya baadhi ya wasanii wakubwa sana kule Mombasa, kule Kenya, lakini pia ni mwanadada ambaye aliweza kukusanya baadhi ya mashabiki wake wakubwa na mashabiki wengi sana kule Kenya. Tukumbuke wasanii waliokuwepo pale walikuwepo wakina Otile Brown, Bahati, walikuwepo yule msanii Masauti na baadhi ya wasanii wengi wengi sana wakubwa. Hivyo basi kama alivyosema Diamond ya kwamba yeye kama yeye hakuamini ya kwamba Tanasha ni mwanadada ambaye ama ni msanii ambaye ana mashabiki wengi sana sana sana, na hakuamini kama Tanasha angeweza kufanya show kubwa vile vile na watu pia wangeweza kujazana pale katika pati yake ile, lakini pia hakuamini kama angeweza kukusanya baadhi ya wasanii wakubwa kama Otile Brown, kama Masauti, kama yule msanii ambaye anajulikana kwa jina la Bahati. Hivyo basi Diamond kitendo hicho kiliweza kumshtusha sana, kwa sababu yeye kama yeye hakuamini kama Tanasha katika pati yake ile ya All White Party angefanya vitu vizuri hivyo, lakini pia angeweza kukusanya baadhi ya wasanii wakubwa kama hao niliowataja. Lakini pia kitendo cha kukusanya mashabiki wengi hivyo si kitu kidogo jamani, kwa sababu siku zote kazi ya mtu bwana, mtu anapofanya kitu kizuri lazima apewe hongera zake, na mwanadada huyu tunamwona ameweza kufanya vizuri kwa kile kitendo tu cha kukusanya baadhi ya mashabiki wengi. Diamond ameweza kumpongeza sana, na ni kitu ambacho hakuamini kama angeweza kufanya hivyo, kwa sababu ni muda mfupi sana ameingia katika tasnia hii, lakini anaonekana ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana sana sana, watu wanamkubali kweli. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na hizo update hizo ambazo mie Miss KDZ nimeweza kukupatia hapo? Unachotakiwa hapo ni kudrop comment yako hapo, toa maoni yako hapo. Ni kitu gani kwako ambacho unahisi kipo sahihi ama hakipo sahihi kutokana na vitu hivi ambavyo mie nimekuletea hapo. Na pia usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide.